Wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kuanzia mwaka 2016 2017 Mamlaka ya Mapato Tanzania ilianza rasmi kuyatambua mapato kwa mfumo wa accrual ambao nimeueleza kwenye aya zilizotangulia. Hivyo basi, kati ya mapato haya ya shilingi trilioni 25.3 yalikuwemo pia mapato tarajiwa, yani receivables, kama mapato ya kodi yenye jumla ya shilingi bilioni 687.3 pamoja na mapato yaliyokusanywa kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya jumla ya shilingi bilioni 203.92, yani transfer to Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uandishi wa taarifa ya ukaguzi, CAG alitumia taarifa za hesabu na nyaraka mbalimbali ikiwa ni pamoja na taarifa za utekelezaji wa budget, yaani budget execution report, ambapo hadi kufikia tarehe 30 Juni 2017 mapato yalikuwa jumla ya shilingi trilioni 25.3 na matumizi yalikuwa shilingi trilioni 23.79. Matumizi haya hayakujumuisha shilingi bilioni 697.85 zilizotumika kulipa dhamana na hati fungani za serikali zilizoiva. Matumizi haya yalikuwa hayajafanyiwa uhamisho, yani reallocation, wakati ukaguzi unakamilika. Hivyo basi, baada ya kufanya uhamisho, jumla ya matumizi yote kwa kutumia ridhaa za matumizi, yani exchequer issues, yalikuwa shilingi trilioni 24.4. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ufafanuzi huo, shilingi trilioni 1.51 zilizodaiwa kutoonekana kwenye matumizi ya serikali zilitokana na mchanganuo ufuatao. Mheshimiwa Naibu Spika, kama inavyoonekana kwenye screen, kwanza kabisa kulikuwa na matumizi ya dhamana na hati fungani zilizoiva za shilingi receivables ya shilingi trilioni 0.6873. Tatu, mapato ya kodi yaliyokusanywa kwa niaba ya serikali ya Zanzibar ya shilingi trilioni 0.2039 ambapo jumla yake ni shilingi trilioni 1.5891. Mheshimiwa Naibu Spika, fedha iliyotolewa kutokana na mchanganuo huu, kulikuwa na fedha pia iliyotolewa zaidi ya mapato, yaani benki overdraft ya shilingi trilioni 0.0791. Tukitoa hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ya benki overdraft, ndio tunapata fedha zinazodaiwa kutoonekana kwenye matumizi ya serikali ya shilingi trilioni 1.51. Mheshimiwa Naibu Spika, hii inamaanisha kwamba baada ya kupunguza mapato ya Zanzibar ya shilingi bilioni 203.92 na kupunguza mapato tarajiwa ya shilingi bilioni 687.3, mapato halisi kwa mwaka 2016/17 yalikuwa shilingi trilioni 24.41. Aidha, baada ya kujumlisha matumizi ya dhamana na hati fungani zilizoiva za kiasi cha shilingi bilioni 697.85 kwenye matumizi ya shilingi trilioni 23.79 yaliyoonyeshwa katika taarifa ya CAG, ridhaa za matumizi zilizotolewa zilikuwa shilingi trilioni 24.49.
Na kuleta ziada ya matumizi ya shilingi bilioni 79.07 ikilinganishwa na mapato. Kwa mchanganuo huu ni dhahiri kwamba kwa mwaka wa fedha 2016/2017 matumizi ya serikali yalikuwa makubwa kuliko mapato kwa shilingi bilioni 79.09 ambazo ni overdraft kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Utaratibu wa kutoa fedha za ziada za zaidi ya mapato, yani overdraft facility, uko kwa mujibu wa kifungu cha 34 cha sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuhitimisha kwa kusema kwamba serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango imepata mafanikio makubwa sana katika uandaaji wa hesabu za serikali kwa kutumia mfumo huu wa viwango vya kimataifa vya uhasibu katika sekta ya umma, yaani IPSAS Accrual. Itakumbukwa kwamba katika Afrika Tanzania ndiyo nchi pekee iliyofanikiwa kwa kiwango kikubwa kuandaa hesabu kwa kuzingatia matakwa ya IPSAS na kufanikisha kuandaa hesabu za majumuisho kwa kuzingatia mfumo huo. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na maelezo haya ya serikali, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu na wananchi kwa ujumla kuwa serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipo makini na haiwezi kuruhusu kwa namna yoyote ile Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipo makini na haiwezi kuruhusu upotevu wa aina yoyote wa fedha za umma. Dhamira na vitendo vya serikali ya awamu ya tano ambavyo Watanzania ni mashahidi ni kuona kwamba kila mapato yanakusanywa na kila mapato yanayokusanywa yanatumika ipasavyo na kwa manufaa ya wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na naomba kuwasilisha.
Mwongozo wa Spika.
Barabara mtazamaji wa Bunge TV, hiyo ilikuwa ni kauli ya serikali kuhusu madai ya upotevu wa fedha za serikali kiasi cha shilingi trilioni 1.51, na huo ndio ufafanuzi wa serikali kwamba hakuna fedha ya serikali iliyopotea ama kutoonekana katika matumizi yoyote.
Waheshimiwa wabunge, nitaleta kwenu.
Na kauli hiyo ya serikali basi ndiyo inahitimisha kipindi cha maswali na majibu kwa siku ya leo. Na kwa niaba ya crew nzima ya Bunge TV, wapiga picha alikuwa Nicholas Mbaga, Amina Hamisi na Justin Msechu. Kwa upande wa sauti alikuwa ni Hare Temba, mchanganya picha ni Musa Hamisi, wahariri wa picha na wasanifu maandishi ni Joseph Lukiko, Franco Sangaile, Bakari Mrindoko. Na upande wa mafundi mitambo, mainjinia hawa ni Karimu Chitenda na Edita Chenga. Upande wa lugha ya ishara nilianza na Habibu Othman Upurute na mwenzake ni Jenny Malumbo. Msimamizi wa matangazo haya ni Shida Masamba na mwongozaji wa matangazo ni Mwasu Mpore. Mtangazaji mwenzangu ni Paul Alphonse. Mimi ni Victoria Patrick, nikutakie kila laheri. Ijumaa karimu. Kwa heri hadi mara nyingine.